ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من البدع والنار. اللهم آمين. أحبة وأحباب رسول الله، عباد الله، أيها المؤمنون، أولا أوصي نفسي بتقوى الله عز وجل وإياكم، من حيث أمرنا الله سبحانه وتعالى وحثنا في آياته كثيرا. يقول الله تبارك وتعالى: إن للمتقين مفازا. Ahiba, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, vile vile kuihusia nafsi yangu pamoja na kuwahusia ninyi katika jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ndio mafanikio kwa kila yule ambaye anataraji kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Ama katika hutuba yetu ambayo imepitwa na Ijumaa kadhaa, ikiwa ni mwendelezo wa hadithu ya Ummi Zar'i, hadithi ya Ummi Zar'i ambayo tulizungumza katika maijumaa mawili, na leo biidhnillahi tabaraka wa taala tunaenda kukamilisha sehemu ya mwisho, ambaye kwa yule aliyokuwa hajafuatilia basi atafuatilia kwa sababu zimerekodiwa. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, kwanza Allah subhanahu wa ta'ala anasema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathiran, hakika ninyi mnayo kiigizo kizuri, mnayo kioo kizuri, mnayo kielelezo kizuri katika maisha yenu yote mnayoyaishi, yakiwa ni maisha ya kiitikadi, yakiwa ni maisha ya kiibada, yakiwa ni maisha ya kimuamala, mnayo kiigizo kizuri kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Kwa yule ambaye anatarajia au anayetaka kumtaja Allah kwa wingi, anayetaka kujikurubisha kuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala zaidi, anayo mfano kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa yule ambaye ana imani na anaamini ya kwamba ipo siku atakutana na Allah, basi afanye yale ambayo aliyafanya Mtume sallallahu alayhi wasallama, kwa sababu yeye alikuwa ni mtu mwenye uoga zaidi. Hakuna anayemzidi Mtume sallallahu alayhi wasallama katika hofu yake ya kuogopa adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo yule anayohitaji kuwa ni mtu mwema, kuwa ni mtu mzuri katika familia, katika muamala wa kuamiliana na watu na viumbe, basi amwangalie Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na kwa hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqan, wakamilifu wa waumini, yani tunao waumini wengi, lakini waliokamilika zaidi katika imani, akasema ahsanuhum khuluqan, ni wale ambao wanafanya vizuri katika tabia zao, ni wale ambao ni wazuri wa tabia zao. Akaendelea Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, wa khiyarukum khiyarukum linisaihim, rawahu Tirmidhi.
Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, wabora wenu ninyi wanaowashindeni katika ubora ni wale ambao watakaokuwa ni wabora kwa wanawake, kwa wanawake wao. Neno lilotumika nisaihim, ambapo inaingia mke, inaingia mama mzazi, inaingia mabinti, wote hao wanaingia katika nisai. Kwa hiyo wale ambao ni wazuri wa kuamiliana na watu hawa, wanaoweza kuamiliana na wake zao vizuri, wanaweza kuamiliana na mama zao vizuri, wanaweza kuamiliana na mabinti zao vizuri, hao ndio watu bora. Maana ya kwamba kuna watu leo ni wazuri kwa wanaume wenzao, wanapokutana na tabasamu ziko nyingi, lakini wanapokuwa na wake zao ni watu wenye kujaa hasira. Wanawanyima hata tabasamu familia, watoto wao, wake zao, hawapati vitu hivyo, lakini kwa watu wengine wanaonyesha wakiwa na tabia nzuri. Hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallama anasema kana kwamba wewe ukiwa ni muumini mzuri mwenye tabia nzuri, uzuri wako lazima uanzie nyumbani. Yaani uzuri wako lazima uanzie kwenye familia yako. Kama ni mtu wa kheri, basi kheri hizo zionekane kwenye familia yako. Kama ni mtu mwenye maslahi, mwenye manufaa, manufaa hayo watu wa kuyafaidi wa kwanza, basi waanze wale ambao wako karibu na wewe, wale ambao unashinda nao mchana kutwa, na wakati mwingine labda usiku uko nao, wanapatwa na yale yanayokupata wewe, yale yanayokuhuzunisha wewe na wao wanahuzunika, yale yanayokufurahisha wewe na wao wanafurahishwa. Kwa nini basi tukaweza kuwanyima hawa? Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallama kwa hadithi hii ambayo ni ndefu kabisa, wanawake 11 wamezungumza hadithi hii, Aisha akiwa anamweleza Mtume sallallahu alayhi wasallama, lakini Mtume akiwa amekaa anampa sikio, anamsikiliza. Hajaonekana katika mazungumzo hayo kwamba Mtume alikatiza maneno yake, hakuna, bali Mtume sallallahu alayhi wasallama aliweza kumsikiliza mama huyu, aliweza kumsikiliza mwanamke huyu ambaye tunaweza tukasema ni binti mdogo sana Aisha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alafu ukiangalia cheo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nabii na ni rasul, lakini maa dhalika anamsikiliza mke wake. Ni katika uzuri wa muashara, ni katika uzuri wa muamala. Ndio maana katika hadithi hii mwisho kabisa Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Aisha, kuntu laki ka abi zari'i li ummi zari'i, yani mimi ningekuwa kwako wewe au mimi kwako wewe ni kama baba Zari'i kwa mama Zari'i, ambaye leo tunakusudia kueleza huyu mama Zari'i alikuwaje, huyu baba Zari'i alikuwaje kwa mama Zari'i, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akajifananisha naye, japokuwa kujifananisha hakulazimu kujifananisha kwa kila namna. Yaani kujifananisha na mtu haina maana kujifananisha kwa kila namna. Unaweza ukasema fulani ni kama jabali katika kuthibiti, katika uimara, katika umadhubuti, lakini haina maana kwamba huyu fulani atakuwa anafanana na jiwe, atakuwa anafanana na mlima, miguu yake, tumbo lake, kichwa chake na shakhsia yake. La, bali umechukua sifa ya kuthubutu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallama akiwa anamsikiliza mama huyu, qalati alhadiyata ashra, akasema mwanamke wa 11, zauji Abu Zari'i, fama Abu Zari'i, mume wangu ni Abu Zari'i. Ni nani huyo Abu Zari'i? Yani taadhimu, yani kwamba unamjua Abu Zari'i alikuwaje. Akasema anasa min huliyi udhunayya, ni mtu ambaye alinijaza mimi masikio yangu akayaweka mapambo, kwa maana ya kwamba ni mwanaume ambaye aliweza kumtunza mke wake kwa namna ya kumvalisha. Wa malaa min shahmi adudayya, na akanijaza mimi nyama za adudayya. Adudayya ni hizi sehemu, Wanachuoni wanasema wametaja maeneo haya kwamba yakiwa yamejaa, ina maana ya kwamba anasema asmanani, yani alininenepesha, manake alinilisha vizuri mpaka nikapata afya. Haiwezi kunenepa sehemu hii isipokuwa na sehemu zingine zimenenepa. Kwa hiyo anaeleza jinsi mume wake alivyokuwa akimfanyia, jinsi mume wake alivyomfanyia. Akasema wa malaa min shahmi adudayya wabajahani fabajahati ilayya nafsi wa adwamani wa farahani fafarihtu. Asema na akaninyanyua mimi, akanitukuza mimi, akanifurahisha mimi, akaniweka katika mazingira ya furaha mpaka na mimi pia nikawa na furaha. Wajadani fi ahli ghunaimatin bishiqin wa fi riwaya bishaqin, amenikuta mimi ni katika watu ahli ghunaima, ni watu wa kuchunga mbuzi, watu wa ufugaji wa mbuzi. Ghunaima ni ismu tasghir, kwa hiyo ni katika watu wa kuchunga mbuzi katika nahiyati jabali, pembezoni ya milima, pembezoni ya jabali. Kwa maana ya kwamba kwa Waarabu walikuwa hawamthamini mtu ambaye ni mwenye mbuzi, mwenye kondoo. Wao watu wenye thamani ni mtu mwenye ngamia, mtu mwenye farasi. Kwa hiyo wajadani fi ahli ghunaimatin bishiqin, amenikuta mimi Abu Zari nikiwa katika familia ya kimaskini, nikiwa katika familia iliyokuwa duni. Faja'alani fi ahli swahilin wa atwitin wa daisin wa munaqin, akanijalia mimi ni katika watu, ni katika familia. Swahilin ni aswatu alkhaili, ni sauti za farasi. Kwa maana akamfanya yeye ni katika watu wenye farasi na katika watu wenye ngamia. Ina maana kwamba yeye akawa ni mtu ambaye anamiliki farasi, ni mtu ambaye anamiliki ngamia, pamoja na kilimo pia. Wadaisi ni wa monaqin, na katika kilimo na ni katika vitu ambavyo pia katika uchumi wa kilimo yeye hana shida hiyo. Akasema fa indahu aqulu fala uqabbah wa arqudu fa atasabbah wa ashrabu fa ataqanna. Kwake yeye mimi ninasema aqulu fala uqabbah, ninazungumza kwake yeye wala sijibiwi vibaya, kubalika kwa mume wangu, kwa Abu Zari. Ni wangapi wanawasikiliza wake zao? Ni wangapi wake zao wanapata amani wanapozungumza na wao, kama si kutarajia majibu ya ovyo, kama si kutarajia majibu mabaya? Lakini yeye anasema fa indahu aqulu fala uqabbahu wa arqudu fa atasabbah, anasema na ninalala kabisa, naamka asubuhi. Ina maana kwamba amewekewa wafanyakazi, amewekewa wahudumu wanashughulika na mambo ya usafi, yeye hahangaiki, anaamka kwa muda anaoutaka. Huyu ndio Abu Zari ambaye Umu Zari anasema zauji Abu Zari fama Abu Zari'in, mume wangu ni Abu Zari. Abu Zari ni nani? Unamjua wewe? Sema wa arqudu fa atasabbah wa ashrabu fa ataqanna, na katika riwaya fa ashrabu fa ataqamma, yani na katika vinywaji viliokuwa vimejaa ninakunywa mpaka ninaacha. Anakunywa mpaka anaacha, anashiba. Huyu ndio Umu Zari. Akaendelea akasema Ummu Abi Zari fama Ummu Abi Zari, mama wa Abu Zari ni nani? Mama wa Abu Zari akasema uqumuha radahun wa baituha fasahun, nyumba yake ukumuha ni ina vyombo vikubwa vinavyojaza vyakula. Wa baituha fasahun, na nyumba yake ni pana. Wanachuoni wanasema aliendelea kueleza na jinsi uhusiano wake kwamba unapompenda mume unampenda na mama yake.
Na akaeleza na mama yake alivyokuwa pia, kwa maana nyumba hii imejaa vyakula na ni nyumba ambayo ni pana. Wa baituha fasahun, na nyumba yake ni pana, ni nyumba isiyoisha wageni, ni nyumba ambayo ina ikramu ya watu mbalimbali. Akasema ibnu Zari'in fama ibnu Zari'in, mtoto wa Abu Zari'i. Ni nani huyo mtoto wa Abu Zari'in? Madhjauhu kama salli shatibatin, akasema kitanda chake au sehemu yake anayolala ni nyembamba kama upango uliotolewa kwenye ala yake, kama upango uliotolewa kwenye nyama yake. Akasema yushbihuhu dhira'u lijafratin, anashiba kwa kula dhiraa ya kambuzi cha miezi 4 au kakondoo cha miezi 4, akila yeye anashiba, kanamshibisha. Sema hapa Waarabu walikuwa wakisifia wanaume wembamba kuliko wanaume wanene. Katika hadithi zilizopita tulishawahi kueleza kwamba kuna mwanaume alitajwa mnene, anakula sana lakini hafanyi shughuli. Kwa Waarabu wao walikuwa wanasifu mtu ambaye ni mwembamba. Kwa hiyo anamsifu kwamba huyu kijana wa Abu Zari'i ni mwembamba na hali sana, sababu anakula kaziraa kadogo kanamshibisha cha mbuzi mdogo. Haimaanishi kwamba ni lazima ale kimbuzi hicho au kimguu hicho kiziraa hicho, lakini inaonyesha kwamba ni mtu ambaye anakula kidogo anashiba. Ni mtu anayekula kidogo anashiba. Anasema Ibnu Abi Zari'i. Akaondoka akaendelea akasema bintu Abi Zari'i fama bintu Abi Zari'in, binti wa Abi Zari'i. Ni nani binti wa Abi Zari'i? Tau abiha wa tau ummiha, ni binti ambaye mutiatu lahuma, ni mtiifu, anayemtii baba, anayemtii mama yake. Milu kisaiha, angalia, akasema anajaza nguo zake, manake akivaa amevaa kweli, ni mwanamke amejaa. Wa ghaidhu jaratiha, na anawakasirisha watu wa mfano wake kwa sababu anayo uzuri, kwa sababu anayo adabu nzuri. Watu wengine wanamuonea wivu. Wa ghaidhu jaratiha. Kwa hiyo huyu nayo ni binti wa Abu Zari'i. Kwa hiyo kwa binti akasifiwa kwa kuwa ni mnene, kwa kuwa amejazia, kwa kuwa ana mwili, lakini kwa upande wa mtoto wa kiume akasifiwa kwa wembamba. Ndugu yangu Muislamu, hii ni habari ambayo anaieleza Ummu Zari'i, ambaye ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam mwisho anakuja anasema kuntu laki ka abi Zari'i li ummi Zari'in. Aqulu qawli hadha astaghfirullah alazim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama, amma ba'd. Ahibba wa ahbaba Rasulillah, tukiwa tunaendelea na hadithi ya Ummu Zari'i. Ummu Zari'i ambaye amempigia mfano katika wanawake waliokuwa wanawasifu waume zao, na yeye ni mojawapo katika mwanamke ambaye alikuwa akimsifu mume wake, lakini pia akataja familia ya mume wake kuonyesha ya kwamba mwanamke aliyokuwa mwema lazima aamiliane vizuri na watu wa mume wake. Akasema jariyatu abi Zar'in fama jariyatu abi Zar'in la tabuthu hadithana tabthitha wala tunaqithu miratana tanqitha wala tamlau baitana ta'ashisha. Akasema jariyatu abi Zari'i, kijakazi cha Abu Zari'i. Ni nani huyu kijakazi wa Abu Zari'i? Ambaye hatoi siri za nyumba yetu. Hatoi yale ambayo ni ya ndani ya nyumba kuyapeleka nje, manake hapeleki umbea, hatoi maneno ya kwenye familia. Lakini pia si mwenye kusambaza au si mwenye kuondoka na chakula anapomaliza shughuli, au hafichi chakula, kwa maana anamsifu kwa uaminifu. Wala tamlau baitana taashisha, na wala haijazi nyumba yetu mabaki ya chakula, kwa maana ya kwamba ni mwanamke, ni mfanyakazi, ni mhudumu, lakini ni msafi. Haachi uchafu, haachi nyumba ikawa imechafuka, kwa maana ya kwamba ni mwanamke au ni binti ambaye anaelewa namna ya kuiweka nyumba, namna ya kuisafisha nyumba. Na ndiyo ambayo pia alisema ya kwamba huyu yeye anaamka kwa muda anaoutaka asubuhi, kwa sababu amewekewa mfanyakazi, amewekewa mhudumu ambaye anajitambua ni mwaminifu. Na wangapi ni wahudumu wanaofanya katika nyumba za watu lakini wamekosa uaminifu? Akasema qalat kharaja Abu Zar'i wal awtabu tumkhadhu, akatoka Abu Zar'i, na wakati huo ni wa asubuhi sana, na tena watu wanakamua, wahudumu wanakamua maziwa na wanatikisa kwa ajili ya kupatikana maziwa na mafuta yanayotokana na kukamuliwa au kutikiswa kwa maziwa. Falaqiya mra'atan, akakutana na mwanamke, maaha waladani laha kalfahidaini, akakutana Abu Zar'i na mwanamke njiani, mwanamke ambaye ana watoto wawili kama duma au kama chui. Watoto hawa yalabani min tahati khasriha birumanataini, akasema watoto hawa wanacheza kati ya kiuno cha huyu mwanamke na kifua chake birumanataini, akisifu kwamba maziwa ya mwanamke huyu yalivyokuwa yamesimama kama kongomanga. Fanakahaha fatalaqani fanakahaha, akamuoa huyu mwanamke akanipa mimi talaka. Kwa maana alivutiwa na huyo mwanamke Abu Zar'i, akamwacha Ummu Zar'i, akamuoa huyu mwanamke, labda kutokana na shepu yake aliyoiona ikamvutia, akashawishika, akamuoa huyo mwanamke. Hivyo mwanamke huyu anasema fatalaqani, akanipa mimi talaka, wanakahaha, na akamuoa huyo mwanamke. Fanakahatu ba'dahu rajulan sariyan, na mimi nikaolewa na mwanaume mwingine ambaye mwanaume huyu ni sharifu, ni mtu ambaye ni mtukufu. Rakiba shariyan, ambaye ana farasi, farasi ambaye ni hodari katika kukimbia, wala sio mvivu. Wa akhadha khatiyan, na akachukua mkuki. Waraha alayya na'man thariya, na akanipa mimi aina za neema nyingi, yani wanyama. Wengine wakatafsiri kwamba wanyama wote wale an'aman, ikikusudiwa ngamia, farasi, mbuzi, kondoo, wote hawa akawa amemkusanyia, akawa amempa kwamba wapo nyumbani. Waraha alayya na'man thariya, akasema wa atani min kulli raihatin zawja, na akanipa kila aina ya wanyama wale pea mbili mbili, kama ni ngamia wawili, kama ni ng'ombe wawili, kama ni mbuzi wawili wawili. Kwa hiyo akanipa pea pea katika hao wanyama. Qala kuli umma zar'i wamiri ahlaki, akaniambia kula wewe mama Zar'i, na nyingine pia ulishe familia yako, watoto wako au ndugu zako pia walishe. Kisha anaendelea akasema qalat falau jamaatu kulla ma a'tanihi, lau ningekusanya yale yote ambayo amenipa huyu mwanaume, ma balagha asghara inai abi zar'in, isingeweza kufikia chombo kidogo ujazo wa chombo kidogo katika vile alivyokuwa ananipa mimi Abu Zari. Yani pamoja na kwamba huyu mwanaume wa pili alimuoa naye alikuwa na vitu vyake, lakini akasema hawezi kumfikia Abu Zari. Na hapa pia inaonyesha uadilifu wa mwanamke huyu. Mara nyingi watu wanapokuwa wameachana, mwanamke anapokuwa ameachwa huwa hataji sifa nzuri za mwanaume aliyemwacha, anamponda na anataja aibu zake, kasoro zake. Anamtaja Abu Zari, ameeleza sifa zake alizokuwa nazo, jinsi alivyokuwa anamlea na alivyokuwa anamtunza. Wakati huo ameshaachwa tayari na ameshaolewa na mwanaume mwingine, lakini bado anasema huyu mwanaume lau angekusanya au angenipa vitu vyote hivi asingeweza kufikia alichokuwa ananipa Abu Zari. Qalat Aisha radhiyallahu anha, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, ndio Aisha radhiyallahu anha akasema kuwa amesema Mtume sallallahu alayhi wasallama, kuntu laki ka abi zar'i li ummi zar'in illa anna aba zar'i talaqa wa ana la utalliqu. Basi mimi ningelikuwa katika habari hii ulionieleza kwa watu hao waliowaeleza, wanaume hao waliowaeleza wote hawa, basi mimi ningekuwa kama baba Zari kwa mama Zari, isipokuwa baba Zari kampa talaka Umu Zari, lakini mimi sikupi talaka. Kwa hiyo kwa yale aliyomfanyia Abu Zari, aliyomfanyia Umu Zari, na mimi naweza kukufanyia hayo. Lakini Aisha radhiallahu anha katika riwaya imekuja ya kwamba Aisha akamwambia, qalat linabii sallallahu alayhi wasallama, akasema kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallama, bi abi wa ummi ya Rasulallah, bal anta khairu li min abi zar'i li ummi zar'in. Aisha akamwambia, wewe Mtume, wallahi kwamba wewe ni bora kwangu mimi kuliko baba Zari kwa mama Zari. Na ni ukweli kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli, mbora wenu ninyi ni yule atakayekuwa mbora kwa familia yake, ni yule atakayekuwa mbora kwa mke wake, na mimi ni mbora kuliko yoyote kwa wake zangu. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alijifananisha na Abu Zari kama sehemu ya kumliwaza Aisha kwamba si akawa amezungumza watu wote hawa alafu hakuna hata mmoja ambaye Mtume anaunga mkono. Lakini pia Mtume alizungumza tawaduan, kwa kunyenyekea, kujishusha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini hakuna mwanaume duniani wala nabii duniani anayemshinda Mtume sallallahu alayhi wasallama katika akhlaqi, katika tabia, katika mwenendo. Wa innaka la ala khuluqin adhim, hakika wewe Muhammadi una tabia iliyokuwa njema. Ndugu yangu Muislamu, kaifa nahnu, vipi sisi? Tujiulize sisi tunavyoishi na wake zetu na familia zetu. Leo wengi tunawaliza wake zetu, wanalia kila siku kwa sababu ya miamala yetu mibovu, kwa sababu ya kauli zetu ni chafu, kwa sababu ya mienendo yetu sio mizuri. Na hususatan leo nakuta mwanaume anaamua anaingia kwenye mathna, lakini anamwacha mke mkubwa aliyoishi naye kwa sababu amemchoka, anahamia kwa mke mdogo kwa sababu bado hajajua mapungufu yake, na yule mwingine hata huduma hapewi, anaachwa na watoto, anaachwa anahangaika mwenyewe, anajitafutia mwenyewe, na hata simu anafungiwa, hata mawasiliano anafungiwa, hakuna kuwasiliana. Kwa mwanaume aliyemwambia mimi naoa mathna ni mwadilifu, alafu mwisho wa siku unahamia upande wa nyumba ndogo, Unamwacha mke ambaye ana familia. Yako wapi maslahi katika sheria? Uangalie, uache watoto, uache familia, uache mke ambaye ana watoto, na bila utaratibu wa Kiislamu na bila mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alafu kisha wewe ukahamia upande mmoja kwa sababu amekukera kwa maneno fulani, kwa tabia fulani. Inawezekana alikupa matusi fulani fulani, yale ndiyo akakufanya wewe ukakasirika, ukazira, ukahamia nyumba nyingine. Lakini wakati unaingia ukasema wewe ni mwadilifu. Uko wapi uadilifu? Haya tunayoyafanya haya ndiyo Uislamu unavyotuamrisha. Ndugu yangu Muislamu, kuwa mwadilifu. Na kama uliamua kuwa Muislamu na ukaamua kufunga ndoa ya Kiislamu, basi ishi kama mafundisho ya Kiislamu yanavyotaka. Tusiwafanye wanawake wakachukia ibada hii kwa sababu ya miamala yetu michafu, kwa sababu ya miamala yetu mibaya. Kwani Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ukichukizwa na tabia ya mwanamke, basi kuna tabia nyingine inakufurahisha, kuna vitu vingine vinakufurahisha. Usitazame tu lile kosa peke yake ukaona huyu ni mtu mbaya sana, wakati huenda amekuvumilia katika wakati ulivyokuwa kwenye maisha magumu, maisha ya tabu, na huenda pia amekuzalia watoto wakati huyu ni ulionayo hauna hata mtoto mmoja, lakini huku kuna maslahi. Na mbona Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati Aisha anazungumza ubora wake kwa Mtume, kama anajifagilia fulani kama Aisha kwamba awe juu kuliko Khadija, Mtume alimwambia, we mwanamke bora, mwanamke ambaye mimi sintamsahau kwenye moyo wangu ni Khadija, kwa mambo aliyonifanyia. Miongoni mwa mambo aliyomfanyia Khadija ni kumzalia Mtume watoto wengi. Mtume alihesabu hii ni katika nafasi kubwa, ameoa wanawake wengi, lakini hakuna mwanamke aliyemzalia watoto wengi. Pamoja na kwamba alikuwa ni mama mtu mzima, lakini alikuwa ni mcha Mungu. Alimzalia watoto sita. Watoto sita. Lakini leo sisi hatuangalii fiqh ya haya masala haya ya watoto. Jabir ibn Abdullahi anaoa mwanamke, anaambiwa mbona umeoa mwanamke mtu mzima? Akasema sio ishu Mtume, baba yangu amekufa, ameniachia mabinti wa miaka 7 na miaka 9. Nikioa binti mdogo mdogo hata wasimamia kimalezi. Nimeoa mama mtu mzima, lakini ni mcha Mungu, sio mshangazi, ni mama mtu mzima lakini ni mcha Mungu. Kwa ajili ya maslahi yangu mimi na maslahi ya wadogo zangu. Ameghairi yeye kuoa binti mdogo wa rika lake kwa sababu ya kuangalia maslahi mapana ya watoto, na si watoto wake, ni wadogo zake, waweze kulelewa malezi mazuri. Wewe unajiaminisha nini kuleta mwanamke mwingine alee watoto wa mke mwingine? Ukamtelekeza mwanamke ambaye umezaa naye na watoto. Mama hata kama akawa ni mbaya kwa shepu, kwa watoto ni mama yao mzuri. Ndugu zangu katika imani, haya hawawezi wakayaangalia isipokuwa wale ambao wanauelewa sahihi wa mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakati wa kufanya maamuzi usiangalie moyo wako, angalia sheria inasemaje. Akhafu dararaini, kama kuna madhara mawili, hili ni kubwa na hili ni dogo, epuka dhara kubwa kwa kufanya dhara dogo. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ati anfusana taqwaha wa zakiha anta khairu man zakaha anta waliyuha wa maulaha. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Fa aqimis salah.